Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like it, share it, support the channel. Channel ambayo iko na ukweli tupu. Niliwacha kuongea juu ya watu, lakini through Watchdog ndio nanapea naongea juu ya watu. Kwa sababu gani? Kulingana bila anawaoji, wanakuja kusema vitu ambayo mi inanistua. Inanistua kwa njia gani? Ni watu wakubwa wanachezewa kama watoto. Ni watu wakubwa walitumika kama toilet paper. Ni watu wakubwa walitumika kama choo. Watu wakubwa walitumika kama barabara. Watu wakubwa walitumika kama handkerchief. Watu wakubwa walitumika kama nguo, ambao wanasema hawakuwa wanaelewa kitu naendelea. Mtu anatumiwa pesa, anatuma pesa, anasema anatuma pesa kwa boss Director J, na ametumiwa pesa. Mimi nashangaa watu wakubwa, kwani Director J alikuwa anatumia uchawi? Alikuwa anatumia uchawi kucontrol hao watu? Alikuwa anatumia majuju kucontrol hao watu? Wao alikuwa anatumia power gani kucontrol watu kama hao wakubwa hao, wanaume wakubwa, wanawake wakubwa, wazee? Alikuwa anatumia uchawi gani kucontrol akili kama hao? Kwa sababu hao watu wote naona hapa, ule ambao naweza sema ako na umri ndogo hapa, ule naweza sema ako na umri ndogo hapa ni watu wawili tu, kama si Moa na John ni wanaweza sema iko na umri ndogo, lakini hao watu wote ni watu wakubwa, watu wako na akili zao. Unatumiwa aje na Director J kama toilet paper? Unatumiwa aje na Director J kama handkerchief? Unatumiwa aje kama Director J kama toilet? Halafu unawacha inaenda hivyo. Ai, mimi siwezi fanya deal niende hivyo. Ai, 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 ai. Yaani ulikuwa unalipwa 300, 500, 200, 500. Hana kuna mtu alikuwa analipwa kwa action 1000. Alafu pesa harambee, wanasanya pesa kutumia jina yako, wanasanya pesa kutumia hospitali yako. Kama hii ya leo nilisikia Victor unatuma, hani Victor na mili yako, hani Victor umetulet down kama wajaka, unaweza rudisha aje 70,000 kwa Daktari J kwa sababu anakutisha na polisi Kipro, na nyinyi ulikuwa na act. Pesa imesanywa milioni, pesa imesanywa 100,000, 200,000, 300,000, halafu nyinyi mnatoka bure. Ai, jamaa amenunua gari juu yenyu, jamaa amenunua plot juu yenyu, jamaa amejenga nyumba juu yenyu. Nyinyi unakuja hapa kulia social media kwa True Watchdog. Ai, mimi hapana. Kesi itakuwa mara mbili, kesi ikuwe kwa jela au kesi ikuwe wapi? Mbinguni. Siwezi wachi iende hivyo. Bila mmetumiwa, bila umeharibiwa jina, bila umeharibiwa sura, bila umeharibiwa mambo nyingi. Sasa nyinyi unaweza enda wapi uombe kazi upewe? Ho, nyinyi unaweza sema nini kwa social media? Nani amini? Si bado watu wanajua tu ni kipindi, bado watu wanajua tu ni movie. Ani mimi kitu inanizangaza. Kwani nyinyi ulikuwa Shakahola? Kwani kwa Director J au kwa True K ilikuwa ni Shakahola? Au ilikuwa ni Catvit? Nyinyi hujui chochote inaendelea. Sasa hii ndio macho yenu imefunguka. Kwani alikuwa anatumia majuju? Alikuwa anatumia madawa? Alikuwa anatumia maombi? Au alikuwa anatumia nini? Mpaka macho yenu imejifunga hivyo. Pesa inasanywa na jina yenu. Kama Steve nini? Victor, pesa imesanywa na jina yako. Kama uko hospitali, kama si uko wapi, na hakuna kitu unapata. Mama G mwenyewe ndio hiyo pesa imesanywa, hakuna kitu unapata. Halbana pia hapati. So tunangoja huyu shosho na huyu mzee hawa pia hakuja watoe testimony yao, wakuje jieleze bila litumika na Director J, kijana mdogo, kijana anaweza kuwa mjukuu yake. Hey, Kenya, Wajinga wako wengi sana hii Kenya, wakumbafu wako wengi sana, na wajinga wengine tutabidi tuende tukauze. Like the video, share the video, subscribe the channel.